Itakuwa na ushindani mkubwa kutokana na vikosi vyote vile ama timu zote mbili kuweza kusajili wachezaji wakubwa wenye ubora mkubwa, lakini pia kwa takwimu za mwisho mmeona mmetoka kushinda dhidi ya Simba. Pengine mchezo wa kesho tukizungumzia sasa katika maeneo yote kwa maana benchi la ufundi tutegemee itakuwa mchezo wa aina gani? Pengine ni mchezo wa matumizi mengi ya nguvu au akili kwa sana?
Mchezo wa kesho kwanza utatumika akili na nguvu. Nilivyoona mimi, mchezo wa kesho utatumika akili na nguvu ambayo na quality inaweza ikaamua mwenye kupambana uwanjani, kwa sababu Simba atalishwa sumu sana. Yaani unakumbuka ile Yanga sisi hatupo vizuri, Yanga zile ambao sisi inakuwa hatuko vizuri, tunalishwa sumu, tunapambana. Yaani unakuta washabiki tunaingia kwenye mitandao, tunaposti wachezaji wetu, tunawapa pressure, tunawapa ambao yani tunawaambia wao wanaweza. Ndo sawasawa na Yanga hii na Simba hii. Sio kwamba Simba ni wabaya, lakini hawana quality kuwapita Yanga. Hawako mezani sawa kusema ukweli. Unaona? Lakini kwamba Simba wataenda wachezaji kwamba wataona tunawaweza Yanga kwa sababu Tanga mbona hawajatufunga? Sawa eh? Wataona wanatuweza, mbona kwenye ligi msimu uliopita hawajatufunga? Wataona watu tunawaweza, mbona sisi wao wamefungwa na EF? Umeelewa eh? Watajitolea 200% kupambana uwanjani. Sawa, mpira utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mgumu. Lakini kwa quality ya Yanga na uwezo wa Yanga, kwa bato ya Yanga, mimi naamini katika mchezo ambayo ukiwa fair play, mchezo huu utakuwa na burudani nyingi.
Burudani nyingi,
Ukiwa mchezo wa fair play, utakuwa na burudani nyingi.
utakuwa na burudani nyingi.
Ukiwa mchezo ambao sio filimbi filimbi za hovyo, na ukiwa mchezo ambayo wewe referee unashindwa kuongea na wachezaji wako vizuri, ukiwa mchezo unaonea upande mmoja, utakosesha ladha. Lakini ukiwa mchezo umebalance vizuri, hapa sasa quality itaamua. Na quality kama itaamua, itaamua kwa upande gani? Wachezaji wa Yanga wana quality.
Kuliko Simba.
Wachezaji wa Yanga ndugu yangu wana quality. Mimi siongei kwa kuwa ni Yanga tu. Umeelewa vizuri eh? Kwa kuwa nimevaa jezi. Sawa. Sio mpira kwamba mimi sijui. Ninapoongea hivi vitu sio mpira kwamba sijui. Ball litembee.
Boli tembea.
Aliongea nani? Yule Ngunda. Sawa eh? Mwenye haki tumpe haki yake. Wapo wachezaji wa Simba kule wanajua. Sawa eh? Lakini hawawezi kuwazidi wachezaji wa Yanga. Sijui unaelewa vizuri.
Sawa sawa.
Maana yake ninaposema Yanga wana quality, sio kwamba wachezaji wa Simba hawapo wanafanyaje? Wanejua, hawasiojua, hawapo kabisa wasiojua. Umeelewa vizuri? Wanajua kwa uwezo wao, kwa timu yao, wanapochezea, perform yao, kwa uwezo uliokuwepo nao kwa kipindi kile, wanajua. Sawa eh? Na Yanga waliko kuwepo, wanajua kwa uwezo wao na perform yao, lakini wana quality zaidi. Sawa? Pacome kumweka Simba pale benchi mimi simjui. Aziz Ki sasa hivi kumweka Simba pale benchi mimi simjui. Sawa eh? Max Nzengeli kumweka benchi pale Simba mimi simjui. Sijui unaelewa vizuri?
Sawa.
Tunakuja hizi beki za Yanga hizi zote hizi wa kuweka benchi pale mimi kule sijui. Sawa eh? Full beki sawa, namba 2 yao wa kumweka benchi pale Kapombe, yani amweke benchi yao. Inafanana. Sawa eh? Maana yake ukizungumzia mchezo wa kesho, mimi natarajia mchezo utakuwa mzuri zaidi na zaidi, ila waache uchezeke mpira. Sawa, uchezeke mpira. Simba na Yanga miaka karibuni hatujaangalia mpira. Tunaangalia vita tu, tunaangalia matokeo ajabu ajabu. Kwa ajili gani wanatufanya sisi ligi bora, ligi mzuri? Mbona dabi za wenzetu tunaona mpira linapigika? Sisi hapa kwa ajili gani mpira lipigiki, linakuwa yani linaegemea mtu, refa ndo anabeba mpira? Sijui naelewa vizuri.
Sawa sawa.
Mimi nataka kesho akitoka mtu pale ajue timu yake mbovu, timu yake nzuri. Akitoka mtu pale ajue kocha naye, kocha sina.
Kocha Simba.
Sijui na vizuri. Akitoka mtu pale ajue wachezaji nao inabidi niongeze dirisha dogo au sina. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Yaani maana yake tafasiri ya mechi hii tubo ndo kesho zinafunguka, kwa sababu hii ni mechi kubwa, ni mechi ya maamuzi, ni mechi ya pressure. Wanaoumia ni mashabiki, sio wachezaji. Hii wachezaji waumii, wengine hao wanalala majumbani kwao, viongozi wana nani wana nani, tunaumia ni sisi kutokozana mpaka mwezi mzima. Umeelewa vizuri? Sisi ndio tunaumia hii mechi.
Sawa.
Kwa maana hiyo marefa tufanyie fair. Marefa wafanye fair katika mchezo. Mwenye haki kesho apewe. Mpira mimi utakuwa mgumu kesho kwa uwezo wa wachezaji.
Utakuwa mgumu
Sawa. Na naamini Simba watakuja na wao kama mbogo.
kama mbogo.
Ehe. Watakuja kama mbogo na Yanga watakuja sawa, eh? Unaweza kusema kama mkubwa wa msitu. Umeelewa? Watakuja misili ya Snake Boys, yani mwenye nyoka mwenye kuteleza.
Sawa.
Wao watakuja kama mbogo, lakini sisi tutakuja kama nyoka mwenye kuteleza.
Teleza.
Sababu snake umuoni, yeye anateleza. Mbogo unamuona yule unankwepa, snake anatembea na nyasi hivi.
Anakuja.
Kwa maana sisi kesho tutakuja kama snake boy. Sawa eh? Tutapiga mpira na pira litapigika na mchezo yani katika raha mtu ambayo sio ya kukaa nyumbani ni kesho.
Kesho.
Kesho sio raha ya kukaa nyumbani, na sio raha ya kulipia 500 kwenye banda umiza. Hii raha hii ya kwenda uwanjani, unaenda pale uko vizuri, umevaa jezi yako ya Yanga, ukivaa mshabiki wa Simba akivaa jezi ya Simba ataivua, mpira ukiisha.
Uende. Acha utani.
Mimi nisikize maneno yangu. Tabulere ra. Yani itaisha. Yani jezi atavua mpira ukiisha.
Sawa. Sawa.
Kwa maana hiyo, ndugu mtangazaji, ukiniuliza mchezo mimi na upa matarajio mchezo utakuwa mzuri na utakuwa mgumu na utakuwa ambao mchezo ambayo katika inawezekana dabi hizi zilizopita pita zote hizi itakuwa dabi mzuri hii hapa hii.
Kando moja kati ya dabi ambayo
Hii hapa labda alibu refa huyu kwa ajili shoti ya mashaka. Mimi wake nasema kweli.
Labda haribu yeye.
Lakini refa akiwepo yuko sawa. Refa akiwepo yuko smart, akiwepo ngangari. Katika dabi ambayo kuna watu hawajawahi kuiona dabi ya karibuni, pira litembee, hii dabi pira litatembea. Mwenye kulia mama atalia mama hii. Mwenye kulia baba atalia baba hii. Hii lakini mwenye kulia mama Simba ndo atalia mama hii. Kwa sababu Yanga tuna pumzi, tuna pulling, tuna fitness, tuna uwezo, tuna kila kitu. Sawa? Simba wana morali tu, hawana pumzi.
Naona pumzi.
Simba ukiwapelekea moto, ule mchezo boost to start, ukiwapelekea Simba boost to start, boost to start, moto toto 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 toto.
Toi.
Mimi nasema Simba atatoa mapema dakika 20 tu kashakufa.
Acha utani.
Dakika 20 kashakufa. Chukua maneno yangu haya.
Sawa.
Dakika 20 Simba inawezekana kashakufa goli moja kesho. Na utakuja mimi kunikumbuka kesho. Mashushu utakuja kunitafuta mimi kesho uwanjani.
Sawa.
Utaniambia bwana wewe kwani mchawi au inakuwaje? Kesho mimi ninakwambia moto kwanza unapotoka kuanza. Simba Robertinho hatajifanya kufunguka ovyo. Chukua maneno yangu ayaweke pale. Sawa eh?
Sawa.
Sisi mimi ninavyojua Nabi. Ninavyojua mimi Nabi. Mechi ataanza kufunguka moja kwa moja.
Yeye mwenyewe.
Kwa sababu Simba wana wazee. Azam tulienda na mfumo mwingine. Hii Simba lazima tuwafungukie mapema wachoke.
Mapema.
Hawana pumzi ya kutuweza kutudhibiti sisi. Kwa maana hiyo utapigika mpira, utapigika mpira kachori, mpira kababu, mpira tambusa, mpira kitumbua, mpira muogo, mpira nini, litapigwa pale afu itachanganywa itakuwa pizza. Hilo kesho mimi ninakwambia hivyo.
Sawa.
Kwa maana hiyo ndugu mtangazaji, kesho mimi mpira langu
Ngapi ngapi hamna?
ngapi ngapi? Sio ngapi ngapi. Simba mimi nimeshawapata mawili haya.
Mawili.
Mawili nimeshawapata. Katika mechi ya kesho ina magoli mengi. Lakini mawili mimi nishawapata. Umeelewa? Haya mawili mimi nimeyapata ya kwangu.
Ushapata. Sawa.
Yaani amesoma 2-0.
Sawa.
Kesho Simba wasiende uwanjani. Wachukue maneno yangu mimi MzeeWaKilinge. Wachukue maneno yangu. Kesho wasiende uwanjani.
Uwanjani.
Na kama wanakuwa wabishi, kama hajafungika kesho, wachukue ndoo ya mavi waje nayo mimi wanitushe kichwani hapa. Nipakae nioge.
Sawa.
Wachukue ndoo ya mavi waje nayo kichwani hapa nioge.
Sawa.
Kesho sisi tunafunga hizi kuanzia 2.
Mbili.
Kesho tunapiga kuanzia hizi kuanzia 2.
Mbili.
Wasiende uwanjani. Mimi nawasii mashabiki wa Simba, mashabiki wa Madunduka, ni ndugu zangu, mashabiki wa Makolo, wazee wa kufa kiume. Sawa eh? Wazee Mpapaso Square. Sawa, waliotanuka. Mimi nawasii kesho wasiende uwanjani. Nawasii watasema huyu MzeeWaKilinge hana akili, lakini mimi ninawaambia katika siku ambayo watazimia na vifo vitatapakaa, hospitali itakuwa ndogo, ni kesho. Yaani nawapa onyo kali Simba. Yaani katika kipigo wanachotaka kupokea na pira litatafutwa ndani ya dakika karibu 20, mpira utakuwa na Yanga tu, afu Simba itakuwa uone unatafuta tu kwenye mawingu. Mimi ninakwambia kesho wasiende uwanjani, mwandishi, mimi nakwambia hiyo.
Sawa.